Lakini hapa nipo na mashabiki. Bwana, mambo vipi?
Fresh brother.
Unazungumzaje siku ya leo ya ngao ya jamii?
Bwana, leo sina maneno mengi, ila hawa wapinzani wetu lazima tuwatoe mapema sana. Sisi tuna kikosi tofauti na wao, mbili tunawaua blaza. Naamini kwa maana hiyo, kama ulivyoona nimechora jina la Sakho hapa, huyu mtu ndo namwamini, ndo anamaliza kila kitu. Hawa wapinzani wetu hawana chochote juu yetu. Mapema tu kabla ya kipindi cha pili tushamaliza. Unasemaje mwana mwenzangu?
Mwanangu hivyo yani kama ninavyokuambia mwanangu. Yani umeona ile chata mwanangu, ngapi hizi? Mbili. Tunawachinja 2-0. Leo Yanga piga ua. Mzungu lazima achinje mzungu. Yani piga ua.
Mzungu lazima afunge goli mzungu.
Sawa, lakini watani na wao wamesajili watani.
Sawa, wamesajili lakini wanasema na Aziz Ki. Yule sio Aziz Ki, ni Aziza Ki. Kwanza sisi tuna Otala pale, tuna Onyango pale, tuna Aishi Manula pale, tuna Sakho, tuna Sadio Kanouté, tuna John Rafael Bocco.
Muulize jina, nataka mpira, nataka jina.
Hapana, mimi nataka mpira.
Basi jina la
Hawa hapa wanatamba sana kwa sababu mechi iliyopita tulifungwa na wale jamaa, ilikuwa bwananza siku ile, wakaona sisi wanatuweza. Sasa hivi leo tumekuja tunacheza mpira, tunawaonyesha kwamba si ile ilikuwa bwananza. Hii ya leo ina kitu, kwa hiyo lazima tuchukue ngao yetu, tunaitetea. Leo tunawapiga alafu tunawanyamazisha, alafu yaani hapa tunafunga midomo yao kabisa, hawaongei tena. Alafu sisi
hawataongea.
Hayo unajua ni maneno.
sio mchezaji mmoja ambaye tunamtegemea kama wanavyosema wao, sijui tunamtegemea Aziz Ki. Ni uongo. Wachezaji wote wa Yanga wote wako vizuri, kuanzia namba 1 mpaka tunamaliza kikosi chote, wachezaji mpaka wanaokaa kwenye benchi wote wako vizuri.
Je,
Alafu kwani
yule ni Aziza Ki, sio
Yaani sisi leo tunataka tuwanyamazishe hao ambao
wiki huyu anataka jina, huyu anataka magoli.
hapana, sio magoli yule.
wanatamba sana, lazima tuwanyamazishe hao wanaongea sana sasa hivi.
Wewe uliyesajili kwa nini?
Tumewachia wiki nzima wameongea, ila leo ndio siku ya kuwanyamazisha hao jamaa.
Vingana alikotoka.
Sawa, lakini vile vile tumeona ngao ya jamii iliyopita Simba aliweza kupoteza na leo hii tena mashabiki mpo. Hivi mnazungumzaje siku ya
Tumekuja kivingine. Wao wanasema na beauty hiyo, beauty hiyo si hatuifagilii wala nini. Sisi tunaitwa unstoppable, unstoppable. Neno maana unstoppable. Muulize maana unstoppable ni nini?
Sasa unstoppable sisi, unbeaten sisi.
Unstoppable maana unajua maana yake nini?
Wamesema hawazuiliki, lakini leo
Sasa beauty maana yake
Unbeaten, unbeaten.
wanazuilika.
unstoppable.
Leo wanazuilika. Wamesema hawazuiliki, ila leo tunawazuia sisi.
Kwani unstoppable?
Ina maana gani?
Na kama hawaamini, dakika 90 zitaamua leo.
Hayo ni maneno tu, unstoppable
Tunaambia
Na hao kama tutaenda kipindi cha pili hatujawafunga hao, yani sijui nitasema nini yani. Yani hao ambao hawana la kujitetea yani. Dakika 35 tu tushamaliza. Yani leo tunafunga, Mayele anaweka, Faisali anaweka, Aziz Ki tunamaliza na Bernard Morrison ambaye ni mchezaji machachari.
ndani ya 35 anaweka wale sikiliza, wale walomfunga. Uliza safu gani ya Simba ambayo imesha
hawana habari ya mzungu.
Mzungu mwenyewe ameingia
sikiliza,
Wewe tuletee mzungu muone.
Mzungu mwenyewe ameingia dakika 15 bila chochote alichokifanya uwanjani hamna.
safu gani ya Simba ambayo imemfunga Yanga?
Wale kwa mzungu wamepigwa.
Taja hata wachezaji wako wawili tu au watatu waliomfunga Yanga
Na sisi kama leo wataingiza mzungu.
Kwa sasa hivi waliomfunga Yanga ndio utaona dakika 90 zikiisha ndio utajua ni nani aliyomfunga Yanga.
hata kwa sasa hivi ndio nataka utaje.
Waliomfunga Yanga kwa sasa hivi wametoka.
Sawa, ngoja nikutajie.
Kwa sasa hivi
Kuna Fei, kuna Morrison, kuna Aziz Ki, kuna Mayele, wote
Hakuna kutaja, hamna haja ya kutaja kikosi.
ya hamna haja kutaja kikosi, lakini dakika 90 tusubiri
wameshakukunguta na
Hakuna haja ya
dakika 90.
leo wote wamo.
Dakika 90 tusubiri dakika 90.
kikosi chochote atakachoingia nacho tunapata ushindi.
Sawa.
Yanga wachezaji wote wako vizuri, hamna mchezaji ambao ni mbovu.
Yule kocha wenu mwenyewe kasha
Wachezaji wetu wote wako sawa, wako vizuri, wako na fitness nzuri. Watu ambao wanatamba wote watambe, lakini naambia hivi,
Ona usafi kapigwa ngapi huyu?
Ila mashabiki
wana Simba
Oya bana.
wa Simba wamesema kwamba wanaweza wakashinda goli 2.
hawana uwezo wa kutufunga. Endeleza ubabe utatokea makombe yote na
Je, mashabiki wa Yanga mnasema mnashinda goli ngapi labda?
Namna
Hatuwezi kukubali kuwa
tunafunga wote hawa.
Mashabiki wa Simba wamesema wanawafunga Yanga goli 2-0.
vibonde tena.
Je, mashabiki wa Yanga mnalipa la kuzungumza?
keshafungwa mbili, tunamwona usoni. Keshapigwa mbili.
Tubeti kama unabisha tubeti.
Sisi hatufanyi mambo.
Hawa kwanza kuweka hela zao, lakini hawa watatoka uwanjani wameinamisha kichwa leo, nakwambia.
Asante bwana. Mashabiki bado wanaendelea kusema kwamba kila mtu anatamba kwa upande wake. Hii ni Sports Time ya Nigaz TV na leo tupo uwanja wa
Angalia mpira.